Nasema hii Simba kwani Simba ama ni ya Real Madrid? Kumbe ni Simba bwana, niambie.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana ndugu yangu, pira lilopigwa leo pira gani wewe?
Ah, pira la wanaume.
Eh?
Pira la wanaume. Sio wavulana wale. Wanaume wamecheza mpira. Lakini hatimaye mwisho wa siku mwanaume mmoja akashindwa. Sio kubali kushindwa, sio mshindani. Yeah.
Na umeridhika na kiwango cha mnyama?
Of course 100%, 100% nimeridhika. Marekebisho ni machache sana ambayo tunamwachia Pablo Franco, kocha wa mpira. Anajua kabisa kiu na shauku ya wanamsimbazi ni kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo yaliyotokea makosa ni ya kiufundi zaidi, tumwachie Pablo Franco, atajua atamrekebisha nani, nani atacheza hapa, nani ataanza, nani ataachia, nani atafanya nini. Kwa hiyo nimeridhika na kiwango na nimefurahi kwa ushindi ambao tumeupata. Mnyama bado anaendelea kufanya yake na dimba la Mkapa linaendelea kuwa tishio, historia inazidi kuimarika. Hili ni dimba la Simba. Simba ndio club pekee ambayo inaweza kufanya dimba la Benjamin Mkapa lionekane tishio barani Afrika. Hichi ndio kitu ambacho tunakihitaji, lakini kikubwa zaidi tunaitaka zaidi nusu fainali. Tumeshinda nyumbani ushindi wa goli moja ambao inawezekana wengine wakautafsiri tofauti, lakini mimi Kai Mziwanda, mkemia mkuu, nazungumza kwamba mnyama anakwenda kutinga hatua ya nusu fainali kibabe, na historia itaandikwa upya, rekodi zitafutwa na historia itaandikwa kwamba mnyama amefuzu hatua ya nusu fainali akiwa ugenini. Tunaitaka nusu fainali, ikiwapendeza watupe na fainali yake, tutacheza maana tunajiweza.
Pale dimba la Orlando pale, kwa miaka mitatu iliyopita watu waliotoka wakiwa salama kwa maana ya kuibuka na ushindi ni miamba miwili tu, Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Ninyi mnakwenda pale kuendelea kuingia kwenye hawa miamba wawili ambao wamepata matokeo pale, ama na nyie yale ambayo yametokea wengine yataendelea? Maana yake jamaa pale hashikiki.
Nimekwambia rekodi zitafutwa, historia itaandikwa. Rekodi zitafutwa, historia itaandikwa. Mnyama anakwenda kutinga nusu fainali ugenini.
Unatingaje hapa, unatingaje hapa ushindi huu finyu goli moja K Mziwanda?
Nimekwambiaje? Kwangu si wapajua wewe. Si wapajua kwangu. Simba Jumapili ijayo anatua dimbani. Simba Jumapili ijayo anatua dimbani. Naomba unitafute tena. Tutajazana Terminal 3 tukiipokea Simba ikiwa imetuletea ushindi mzuri, either tushinde ama tu draw, haina hasara kwetu. Tunachojua sisi tunaitaka nusu fainali. Piga ua garagaza, iwe jua, iwe mvua, iwe kiangazi, iwe baridi, nusu fainali mnyama kutinga ni lazima, inawezekana. Tunaitaka nusu fainali.
Wewe kuwa mwazi. Wewe kwanza unazungumziaje kiwango cha Simba? Mpira ule uliopigwa ule kwa uwazi kabisa, mpira ulikuwa sawa sawa wa leo?
Of course mpira ulikuwa sawa sawa. Sasa mpira ungekuwa mbaya watu wangeshinda shehe. Mpira ungekuwa mbaya watu wangeshinda. Si ndio maana tumeshinda, tunajidai wa kimataifa. Sisi sio timu ya hapa hapa bro. Sisi ni ya kimataifa, sisi sio timu ya mkoa, sisi ni wa kimataifa. Tumeshika bendera ya Tanzania, inapaswa ilindwe na iheshimiwe barabara kama ambavyo tumeiheshimisha tukiwa nyumbani na tutaendelea kuiheshimisha tukiwa ugenini. Mnyama akitoka bila bila, mnyama anatinga nusu fainali. Mnyama akitoka moja moja, mnyama anatinga nusu fainali. Pablo Franco anaitaka nusu fainali, anataka andike rekodi mpya ndani ya klabu ya Simba, kocha wa kwanza kuifikisha Simba nusu fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Mnyama anamfukuza mwizi wake taratibu. Wadigo tunasema dire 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 dire, yani tunaenda kama tu, yani kama tuwafungi vile, kama tuwafungi. Simba ya kimataifa. Simba sio timu ya mkoa. Simba ni klabu ambayo kila Mtanzania aliyoko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania inapocheza ni lazima atamani kuiangalia kwa ubora wa timu, kwa mpira safi, kandanda, soka birani, soka sambusa. Simba inaweza kukupa ushindi muda wowote. Tumefurahi na tumeenjoy, tunaitaka nusu fainali. Waambieni wanaoendelea kubadilisha maneno. Walianza kuzungumza kwamba mnyama atapigwa leo kwa Mkapa, hatimaye watabadilisha tena, mnyama ameshinda goli moja, watazungumza ushindi mwembamba. Tunawaambia tena Jumapili ijayo watabadilisha tena maneno wa kusema kwamba safari ya mnyama itaishia nusu fainali. Tunachotaka ni kuhakikisha Tanzania inakuwa kwenye ramani ya soka barani Afrika na inawezekana kupitia Simba.
Na nani mchezaji bora wa mechi ya leo kwa upande wa mnyama Simba?
Kila mtu ameperform kwa nafasi yake.
Congratulations kwa Super Ben, Bernard Morrison. Ndio mtu ambaye amesababisha penalty. Hongera pia kwa Shomari Kapombe, Pape Osman, kila mtu amefanya majukumu yake kwa wakati wake. So kila kitu kiko vizuri na sioni kama kuna mchezaji bora, ila naona timu bora ambayo imecheza leo na imetupatia ushindi tukiwa tumefurahi.
Kwa moto huu kuna mechi tarehe 30 hapa.
Ya nani?
Kwa moto huu tarehe 30 kuna mechi, mnauhamisha au
Kwa nani kwanza, nani anacheza?
Wewe hujui mechi tarehe 30?
Tucheza nao waitwa watani. Watani wetu. Si ndio?
Ndio.
Tumekubaliana ni watani wetu, sio wapinzani wetu.
Ndio. Wako kileleni pale.
Kuwa na heshima bwana. Kuwa na heshima shehe, tuheshimiane. Ifike mahali muheshimu hii club. Ifike mahali mujue Simba ni nani kwenye hii nchi. Ifike mahali muelewe kwamba Simba tumwazi yeye. Simba tunamwaza Orlando, tutatinga vipi hatua nusu finali tukiwa kwao? Simba tunamwaza Al Ahly, Simba tunawaza bro, hebu kidogo ifike mahali umwambie ukweli. Kuna wakati msiwapake watu mafuta kupitia mgongo wa chupa. Waambieni ukweli makubwa ambayo yamefanywa na Simba Sports Club. Hayazungumziki bro. Kwa nini mnatufananisha? Sisi hatuna wao waendelee kuwa kwenye kipengele cha mtani. Kwenye swala la wao kuwa wapinzani wetu, tunaomba mtutoe huko. Waendelee kuwa kwenye kipengele cha mtani, kinawafaa zaidi, na kipengele cha mapokezi, kamati ya mapokezi pia kinawafaa zaidi. Lakini swala la kutuambia kwamba yule ni mpinzani wetu ambaye ukisearch Google hatua ya makundi yameingia mwaka gani, Google yenyewe inagoma yani. Yaani ukiwasearch Google hatua ya makundi au unaosema sisi ni wapinzani wetu wameingia siku gani ama mwaka gani, Google yenyewe inagoma, haielewi kwamba hii timu iliyoandikwa ipo, ni timu gani, ni kitu gani hichi, ni maembe, ni maboribo, ni manini. Kwa hiyo tunaomba ifikie wakati jamani, tafadhali please tuheshimuni kidogo. Tunaomba, hatupendwi kufananishwa na timu ambayo unaibeba kupitia mbeleko yako, inachana mbeleko, inatia taifa aibu, inapewa visit Zanzibar. Ni Zanzibar ile walipewa ama nini? Visit nini wale walipewa?
Nimegombanishe mimi na watu.
Zanzibar, kijisehemu kadogo, lakini mwisho wa siku waenda kudhalilisha. Tafadhali tunaomba iwe mara ya mwisho kutufananisha na hawa watu. Waendelee kubaki kama wao ni watani wetu, wataendelea kuwa kwenye kipengele cha watani na kipengele cha mapokezi, ila hawawezi kuingia kwenye kipengele kwamba eti wao sisi ni wapinzani wetu. Hatutaki kufananishwa na timu ambayo Google yenyewe ukisearch Google inakataa kwamba hawa watu wameingia lini hatua ya makundi. Tunaomba tafadhali tuheshimu, tunawapenda waandishi wa habari, tunawaheshimu sana, lakini jaribuni kuelewa ukubwa wa hii club. Interview imeisha haijaisha?
Uwezo wa Inonga umeonaje? Maana amekiwasha sana leo.
Sio amekiwasha lile mbeki, ndio maana tunamuita Inonga, anaitwa nani jina lake la kwanza?
Heno.
Enoki Inonga Veranda Baka. Unaelewa? Ile ni mashine baba. Umeona shughuli iliyofanyika leo? Yani yule aweza katoa wachezaji wote 9 akabaki yeye mwenyewe nyuma. Alafu wale Orlando wale wakawa watatu. Na akawakaba wote. Ala, ufanye mchezo na nani nini wewe, na Baka nini wewe. Yule mwanaume yule, sio mvulana yule. Yule akimbii kimbii yule bwana. Yule sio beki wa mauzauza bwana. Yule aweza akaacha watu watatu na akawakaba. Sasa jiulize atawakabaje na ni watatu? Ili ndio ujue.
Yeye yupo mwenyewe.
Na yuko mwenyewe na wachezaji 9 wote wako mbele. Yuko yeye na Ishmanula tu.
Inonga wewe.
Baka Veranda. Nyama, beki la kimataifa.
Venani?
Veranda. Mbona unataka nitafute kesi bwana, ni ambayo nimekosea, unitoe shai bwana hivyo hivyo hujaelewa kwani?
Nimekuelewa. Maana wewe ndio.
Kiingereza ni cha shida bwana.
Kwa hiyo yote kwa yote wewe mnyama unamuona nusu finali.
Sio namuona. Ndio lengo letu na dhumuni letu. Tunaitaka nusu finali. Na naamini tunakwenda kufuzu kibabe tukiwa ugenini.
Shukrani sana.
Asante, wapeni salamu.
Kina nani?
Orlando?
Basi zimefika.
Wapinzani wetu au shehe?
Unaweza kuwapa kwa Kiingereza?
Shida bwana.
Hemu wape kidogo, wape salamu Orlando kwamba mnakuja.
Sasa Kiingereza chatokea wapi bwana? Kiingereza.
Waambie Orlando mnakuja.
Acha bwana kunitia aibu bwana, mimi nina heshima zangu.
Wewe si ulikuwa unawasiliana na afisa habari wao hapo kwa lugha gani ilikuwa ile?
Ni kinini kile kizuru?
Haya, wape hiyo hiyo salamu ya Kiingereza.
Amesahau sasa mpaka niongee na mzuru.
Hao ndo yeye.
Huyu afisa habari. Bana, huya, ui.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili, ua ua. Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.